Naitwa Bibi Edna Mwaigomole, ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Siku ya leo, kama ambavyo tumewahi fanya huko nyuma, kila baada ya muda fulani huwa tunatembelea miradi yetu ambayo inaendelezwa na wakandarasi katika maeneo tofauti tofauti. Leo hii tumepanga kutembelea mradi wetu wa maji kutoka Mto Kiwira. Tumeanza kwenye chanzo, tumeona maendeleo yaliyopo pale, tumeridhika nayo, na maeneo ambayo wana changamoto tumeyaona, lakini wamesema kwamba wapo tayari kuyamaliza zile changamoto ambazo ni pamoja na kutoa tope ambalo linawasumbua sehemu ambayo wanataka kujenga banio, na tumeliona wameturidhisha kwamba litafanyiwa kazi ndani ya mwezi ujao. Lakini pia tuko eneo hili la Forest mpya jijini Mbeya, mahali ambapo panajengwa tenki kubwa la maji la kiasi cha mita za ujazo milioni 5. Maendeleo ya ujenzi wa tenki hili kwa kweli ni mazuri. Tumeona kabisa bezi au kitako tayari kimeshasukwa nondo, na taarifa walizotupa hapa ni kwamba wiki ijayo Jumanne wanaanza kumwaga zege, na miundombinu ya kumwaga hilo zege tayari iko tayari, wametuonyesha, na vifaa kwa ajili ya zege tumevishuhudia. Kuna kokoto tripu za kutosha, kuna mchanga tripu ya kutosha, lakini mtambo wa kusafirisha zege likishakuwa limekorogwa tumeushuhudia. Kwa hiyo tunaamini kwamba wiki ijayo pia tutawatembelea ili tuone hiki walichotuahidi leo kwamba kinaendelea kufanyika. Kwa ujumla, kwa maana ya hili tenki, wamesema kwamba kiasi kilichofanywa ni tayari 15%, na wamesema kwamba hili baada ya kukauka, kukaza hili zege, wanaendelea na kazi ya ujenzi na kusuka nondo kwa maana ya kuta za hili tenki. Tumeridhishwa na hiyo kazi. Wakazi wa jiji la Mbeya pamoja na mji mdogo wa Mbalizi, tunaahidi kabisa kwamba hizi changamoto wanazozipitia mara kwa mara zinazohusiana labda na sehemu fulani kutopata maji kwa wakati au kutopata maji ndani ya siku fulani, tunaamini kabisa baada ya tenki hili kukamilika pamoja na kulaza bomba sehemu mbalimbali, tutakuwa tumekamilisha kabisa hii kazi, na tunawaahidi kabisa kwamba swala la matatizo ya maji halitajitokeza tena. Yaani tutaweza kufikisha maji kwa wakazi wote ndani ya masaa 24 kwa siku. Kwa hiyo tunaomba pale wanapoona kuna tatizo la maji wawe na uvumilivu, miundombinu kwa ajili ya kutosheleza maji ndani ya jiji la Mbeya na mji mdogo wa Mbalizi iko mbioni inaendelea.
Naitwa Mashaka Simon Mbugi, ni mjumbe wa bodi hii ya maji
Kamati ndogo.
na ni mwenyekiti wa kamati ndogo ya ukaguzi. Tumepita leo kama kufanya ziara ya kujionea wenyewe kazi nzuri inayofanyika ya ujenzi wa mradi mkubwa wa maji wa kutoka Kiwira. Kikubwa na sisi binafsi, labda niseme tu mimi binafsi nimefarijika sana kwa sababu naona progress inaenda na naona karibu kila kitu kiko kwenye control. Kwa ndicho ambacho tutaka tujiridhishe, alafu kama kungekuwa na jambo lolote tungeweza kusema moja kwa moja. Lakini hata hivyo kwa ujumla unaona tulivyo na furaha. Tumefurahi kwa sababu tunaona mradi huu unaenda, na hasa sasa kwa malengo makubwa ya mradi ni swala la kupata maji ya kutosha kwa Mbeya. Kwa hiyo tunaweza kusema tu kwamba wananchi wawe tayari, tuna uhakika wa kupata maji na juhudi inayoendelea inaonekana wazi.
Kwa majina naitwa Engineer Barnabas Konga, ni mkurugenzi wa Water Supply and Sanitation katika Mamlaka Maji Safi na Mazingira Mbeya. Leo hii bodi ya wakurugenzi wa Mamlaka Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya ikiongozwa na mwenyekiti Bibi Edna Mwaigomole imefanya ziara kwa ajili ya kuweza kuangalia na kukagua shughuli za utekelezaji wa mradi wa maji kutoka chanzo cha Mto Kiwira. Wajumbe wa bodi ya wakurugenzi walianzia katika eneo la chanzo cha mradi katika Mto Kiwira ambako waliweza kuangalia na utekelezaji kwa shughuli ambazo zinafanyika za ujenzi wa intake pale. Shughuli ambazo zinafanyika pale intake, mto umeshachepushwa Na sasa kazi ya kwanza kujenga banio lenyewe linaendelea baada ya kukamilika shughuli ya kuchimba. Shughuli inaendelea sasa hizi kuweza kujenga zile, kufunga zile nondo ili kazi ya zege iweze kuendelea. Kama unajua, mradi huu unatekelezwa chini ya mhandisi mshauri wa mradi ambaye ni kampuni ya GKW Consult, lakini pia mkandarasi kampuni ya Warere CRCG ambao anatekeleza mradi huu. Mradi huu umeanza kutekelezwa mwaka jana mwezi wa 4 na unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi wa 4 mwaka kesho. Yani kipindi cha utekelezaji ni kipindi cha miaka miwili. Mradi huu unategemea kuzalisha kiasi cha maji cha lita milioni 120 na utekelezwa kwa awamu, ambapo awamu ya kwanza itakuwa lita milioni 70 na baada ya hapo kufika mwaka 2045 basi utakuwa umefika katika awamu zile zote. Gharama yote ya mradi ni bilioni 250, lakini awamu ya kwanza ambayo inahusisha ujenzi wa banio, ujenzi wa miundombinu ya kutibu maji eneo la Sistila katika maeneo kata ya Nsenga pale, lakini pamoja na kulaza bomba kule yenye kipenyo cha mita 1.2 bomba la chuma kutoka eneo la chanzo mpaka hapa tulipo ambapo ni kilomita 37.24. Kilomita 26.04 ni kutoka eneo la chanzo mpaka eneo la itapojengwa miundombinu ya kutibu maji eneo la Nsenga tuliposema. Lakini baada ya hapo maji yaliyotibiwa yatasafishwa umbali wa kilomita 11.2 bomba la chuma mpaka kufika hapa tulipo. Mkandarasi amehimizwa kwamba aweze kufanya kazi hizi kwa ubora unaotakiwa ili kazi ikamilike kwa muda ambao unatakiwa na kuweza kuongeza maji na kuboresha huduma maji katika jiji la Mbeya.
Jina naitwa Engineer Arnold Martin, ni msimamizi wa mradi kutoka GKW Consult GmbH. Kwenye mradi huu wa Kiwira tuko 23% kwa sasa hivi, lakini mkandarasi bado yuko kwenye juhudi za kuongeza spidi ili tuweze kuendana na ule muda uliopo kwenye mkataba kwa kuweza kukamilisha huu mradi kwa wakati. Changamoto tulionao kwa hivi sasa ni uchimbaji wa msingi, ambao changamoto tunaoipata ni maji yanakuja chini na unapochimba tunakuwa na tope, lakini kwa kutumia vifaa vilivyonavyo mkandarasi tunajitahidi lile tope tunalitoa, na tukishamaliza kulitoa tunaendelea na kazi nyingine ya zege.